On Sunday, it is a special service.
Jumapili hii inakuwa ibada ya kipekee
So for those online who did not come here today,
kwa wale ambao hawajaweza kuja hapa mahali hapa siku ya leo.
invite somebody.
Mwalike mtu.
It is called the Holy Communion.
Itaitwa Meza ya Bwana.
So we'll be having a Holy Communion service.
Kwa kutakuwa na ibada ya meza ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
The breaking of bread
Kuvunjwa kwa mkate
and the drinking,
na kunywa
remembering,
na ukumbukizi,
commemorating the death and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Don't miss. It's a special service.
Usikose, ni ibada ya kipekee.
At the breaking of the bread,
Kuvunjwa kwa mkate,
when you take that communion,
unapochukua hiyo mkate, Kuna uponyaji zinatokea pale.
there are healings that take place. There are blessings that take place.
Kuna baraka zinatokea pale.
So for those who are watching me and those who are outside the country,
Kwa watu ambao wananitazama na kwa wale ambao wapo nje ya nchi,
prepare your own bread and your own drink that looks like wine.
andaa mkate wako mwenyewe na kinywaji chako mwenyewe ambao unafanania na mvinyo.
Don't take wine, but something that looks like that.
Usichukue mvinyo, ila kitu ambacho kinafanania na mvinyo.
After all, wine is expensive.
Hata hivyo mvinyo ni bei.
Hallelujah.
Amen.
And the wine that they drink,
Na mvinyo ambao wao walikunywa ni tofauti.
it's different. Now this wine, this of today, it's all alcoholic.
Sasa hii mvinyo wa leo,
It's about alcohol.
sasa yote ina kilevi.
Not that like the one Paul said for the healing of your stomach.
Sio kama aliyosema Mtume Paulo kwa ajili ya kuponya matumbo.
This one is for the dying of your stomach.
Hii ya sasa hivi ni kwa ajili ya kuua tumbo lako.
It doesn't heal.
Haiponyi.
So don't take that one.
Usichukue hiyo.
So just prepare. There is a certain type of juice.
Kuna aina fulani ya juisi ambayo tunatumiaga, ambayo ni nzuri sana.
Yes, that we use. That's very good. It takes the position of wine.
Inachukua nafasi ya mvinyo.
So we'll have those.
Kwa hiyo utakuwa na hiyo.
It's just a symbol.
Ni kama ishara tu.
And then we'll pray together and drink and eat and celebrate.
Alafu tutaomba pamoja na tutakula na kunywa Alafu tutasherehekea.
Hallelujah.
Amen.
So invite somebody.
Kwa hiyo mwalike mtu.
It will be a beautiful service.
Itakuwa ibada nzuri.